Kitale imeamuru bodi ya uajiri wa wafanyakazi kaunti ya Trans Nzoia kuwarejesha kazini mara moja wafanyikazi wa kandarasi zaidi ya 500 waliosimamishwa kazi miezi 3 iliyopita. Mwanahabari wetu Isaac Famba na uketo wa taarifa hii.
Huenda msukosuko baina ya wafanyikazi waliosimamishwa kazi na bodi ya uajiri wa wafanyikazi katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia umefika kikomo baada ya mahakama kutoa uamuzi wake. Hali hii imepongezwa na muungano wa kutetea maslahi ya wafanyikazi katika serikali ya kaunti chini ya mwenyekiti wao Samuel Kiboi, ambaye sasa ameitaka bodi hiyo kutii uamuzi wa mahakama.
Watu wetu, nataka kuambia koti hii imetoa leo amri ya kwamba watu wote warejee kazini bila pingamizi, bila yeyote kusimama mbele yao. Na hiyo ndipo tunataka County Government of Trans Nzoia ijue ya kwamba sheria haina mkubwa, sheria haina shortcut. So nataka kuambia ya kwamba sheria ambayo imetolewa mahakamani siku ya leo ni sharti kila mtu aweze kutii.
Wahudumu hao sasa wanadai hatua ya ajira ya kudumu imechelewa licha ya wao kudumu kwa miaka mingi katika serikali ya kaunti kwenye idara mbalimbali ikiwemo afya.
Hatutaki kurudi kwa historia sana. Message ni moja, aheshimu sheria kwa sababu sheria haichagui mdogo wala mkubwa. Mateso yenye wafanyikazi wamepitia kama wana Trans Nzoia tuna regret na hatukujua, na kwa sababu kulikuwa na sababu, wacha sheria ichukue mkondo wake na mpaka tupate haki yetu.
All we are appealing is for the Public Service Board to call for a suitability interview. That is what the labor laws of Kenya says. And we shall not settle for anything less than that. We know what our rights are under the labor laws of Kenya. And we are still in court. We shall not be holding any negotiations with anyone.
Matumaini yao kwa sasa yamesalia mikononi mwa serikali ya kaunti kupitia bodi hiyo katika kufanikishaji wa uajiri wa kudumu chini ya sheria za uajiri nchini.
Ni kwamba watu waajiriwe permanent terms so that they can also be disciplined when necessary. They can also have their life lifted kwa sababu ya kupata pesa kidogo ambayo inaweza chukua loan.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.